Kama ilivyo ada, lengo langu ni kuhakikisha na kujuza taarifa mbalimbali. Maandamano dhidi ya Benjamin Netanyahu ndani ya Israel na kimataifa, huku utawala haramu wa Israel ukiendeleza vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Maandamano dhidi ya waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu yameenea ndani ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Maelfu ya watu walioandamana kumpinga Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, Januari 6 mwaka 2024 mjini Tel Aviv. Sababu kuu ya maandamano hayo ni kushindwa utawala wa Kizayuni kuwakomboa mateka wa Kizayuni huko Gaza. Mbali na familia za mateka, maelfu ya watu wengine pia walishiriki katika maandamano hayo. Jambo muhimu katika madai ya waandamanaji ni matakwa yao ya kumtaka Netanyahu ajiuzulu na kufanyika uchaguzi wa mapema wa bunge. Kwa upande mmoja, familia za mateka wa Kizayuni zimekuwa changamoto kubwa kwa Netanyahu na baraza lake la mawaziri. Wanaamini kuwa vita vya Gaza ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa miezi 3 vimeathiri na kuvuruga maisha yao. Wafanyakazi wengi wamelazimishwa kujiunga na jeshi na kuelekea vitani Gaza. Biashara nyingi zimefungwa na watu kunyimwa vyanzo vyao vya mapato. Kwa hiyo, huku wakitaka vita vikomeshwe, waandamanaji pia wanasisitiza kujiuzulu kwa Netanyahu na kufanyika uchaguzi mkuu wa mapema. Wakati huo huo, moja ya sababu za Netanyahu kuendeleza vita ni uhakika kuwa punde vita vitakavyomalizika ataondolewa madarakani. Nukta muhimu ni kwamba waandamanaji hasa wa familia za Wazayuni wanaoshikiliwa mateka Gaza wasisitiza kuachiliwa huru mateka hao katika hali ambayo mazungumzo ya usitishaji vita kati ya utawala wa Kizayuni na Hamas pia walisitishwa baada ya utawala huo kumuua kigaidi Saleh Al-Arouri, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas ambaye alikuwa anaishi Beirut, Lebanon. Kwa hakika, kusimamishwa mazungumzo ya kusitisha mapigano ni sababu nyingine ya kushadidi maandamano dhidi ya Netanyahu katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Wakati maandamano hayo dhidi ya Netanyahu yakifanyika katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, wananchi wa Uingereza nao wametangaza uungaji mkono wao kwa Palestina kwa kufanya maandamano huko London, mji mkuu wa nchi hiyo, na kutaka balozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel afukuzwe nchini humo. Maelfu ya wananchi wa Uingereza wametia saini ombi la kutaka afukuzwe Tzipi Hotovely, balozi wa utawala wa Kizayuni na Israel mjini London. Sababu ya ombi hilo la waandamanaji wa Uingereza ni uungaji mkono wa Tzipi Hotovely kwa mauaji ya kimbari huko Gaza. Maandamano ya wananchi wa Uingereza ambayo bila shaka yanafanyika sambamba na maandamano ya wananchi wa nchi mbalimbali kote duniani yanaonyesha kuwa kwa upande mmoja, maoni ya wananchi katika nchi zinazounga mkono utawala wa Kizayuni yanakinzana na siasa za serikali. Ni wazi kuwa wananchi walio wengi duniani kote wanaunga mkono Palestina, na kwa upande mwingine utawala wa Kizayuni pia umeshindwa katika vita kijeshi na pia katika fikra za umma. Kwa msaada wa vyombo vya habari vya Marekani na Ulaya, utawala wa Kizayuni unajaribu kuhadaa walimwengu kuwa eti vita dhidi ya Gaza ni kielelezo cha kujitetea halali, lakini simulizi hii ni Wazayuni inapingwa waziwazi na maoni ya walimwengu ambao wanaamini kuwa vita hivyo ni mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita. Kwa kuzingatia hayo, tunaweza kusemwa kuwa utawala wa Kizayuni unakabiliwa na mashinikizo ya maoni ya umma ndani ya Israel na katika uga wa kimataifa. Hivyo, kuendelea vita dhidi ya Gaza kutapelekea utawala wa Kizayuni wa Israel kupata hasara katika pande zote. Kama ilivyotajwa na Shakshia, wengi ni Wazayuni. Kuendelea vita dhidi ya Gaza ni kwa maslahi ya binadamu ya Benjamin Netanyahu. Lakini tuachane na taarifa hiyo, tumalizie na taarifa ambayo ni Amiri wa Qatar. Amiri wa Qatar amesema mashambulio ya Israel Gaza yasimamishwe, usitishaji vita utekelezwe haraka. Amiri wa Qatar amesisitiza juu ya kusimamisha mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kutelekezwa haraka usitishaji vita katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Amiri wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ametoa sisitizo hilo katika mkutano uliofanyika Jumapili na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mjini Doha na kuongeza kwamba kuna udharura pia wa kupelekwa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo. Sheikh Tamim amebainisha kuwa kuna udharura mkubwa wa kupunguza mivutano ili kuhakikisha utulivu na usalama unaopatikana katika eneo hilo. Katika mazungumzo na Blinken, waziri wa mambo ya nje ya Jordan Ayman Al-Safad naye pia alisisitiza kusitishwa mara moja mashambulizi ya utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza, kuwalinda raia na kuhakikisha misaada ya kutosha na endelevu ya kibinadamu na matibabu inafikishwa kwenye maeneo yote ya ukanda huo. Tangu ilipoanzishwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, Marekani na nchi za Magharibi zinazoiunga mkono ikulu ya White House zimekuwa zikiusaidiana kuuami waziwazi utawala wa Kizayuni na kuzuia amani na utulivu kurejeshwa huko Gaza. Marekani na Uingereza ni miongoni mwa nchi ambazo muda wote huu zimekuwa zikipiga kura za kupinga maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ya kusimamishwa vita katika ukanda wa Gaza, na kinyume cha madai ya uongo ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, ni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pekee ndiyo ambayo tangu ulipoanza uchokozi wa utawala haramu wa Israel imetilia mkazo ulazima wa kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza. Marekani, Uingereza na Ufaransa zikiwa ni nchi pekee zenye haki ya veto katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hazikuwa tayari kamwe kuchukua hatua ya kuwatetea watu wanaodhulumiwa wa Palestina na kuzima moto wa vita na jinai za utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.